Rejea tena kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, huku wengine wakiendelea na michezo yao. Wekundu wa Msimbazi Simba watawakaribisha Tanzania Prisons ambayo mzunguko huu wa pili ama duru la pili wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kiwango. Labda tutarajie mchezo wa aina gani kiufundi na kiutaalamu?
Of course huu mchezo sio mbaya sana, lakini sioni kama kutakuwa kuna upinzani mkubwa sana kwa Simba Sports Club watakapokutana na hawa Tanzania Prisons. Unajua Simba wapo nyumbani, au sio? Na Tanzania Prisons ukiwapima katika michezo yake ya away wanaonekana hawafanyi vizuri, kwa sababu katika michezo 8 ambao so far wameshacheza hawajafanikiwa kushinda mchezo hata mmoja wa away. Umeelewa? Na wanaungana na timu kama Ken Gold, Kagera Sugar, Dodoma Jiji pamoja na Coastal Union. Timu zote hizi hazijashinda mchezo wote wa away. Umeelewa? Lakini hata ukiangalia performance yake kwenye mechi zote, ni timu ambayo kwanza ina safu mbovu sana ya ushambuliaji. Nikisema mbovu namaanisha safu yake ya ushambuliaji haizalishi mabao mengi, kwa sababu katika michezo 17 wamefanikiwa kufunga mabao 9 tu. Umeelewa? Na mabao 9 yenyewe inakuwa ni timu ambayo imefunga mabao yani machache zaidi kwenye ligi. Yani ukitoa Pamba ambao wamefunga mabao 8, inafuata Tanzania Prisons ambayo yenyewe imefunga mabao 9. Hizo ndio timu ambazo zimefunga mabao machache zaidi kwenye ligi. Kwa hiyo kwa haraka haraka unapata picha kwamba mchezo utakuwa wa aina gani. Yani, lakini hata kwenye kuruhusu mabao Tanzania Prisons inaruhusu sana mabao, imeruhusu takriban mabao 18. Kwa hiyo ukicombine hapo utapata picha kwamba Simba Sports Club ni kama anakamchekea fulani hivi kwa Tanzania Prisons. Ni kama anakamchekea fulani kulingana na aina ya timu anaokutana nayo na kipindi ambacho anakutana nacho. Na wakumbuka wapo kwenye nafasi ya kucheza playoffs ya kutoshuka daraja. Kwa hiyo wana sio tu kwamba timu yao haina ufanisi mzuri kwenye kushambulia wala kulinda, lakini pia hata kwenye nafasi ni timu ambayo ina nafasi mbovu, na katika michezo yake ya away imekusanya alama 4 tu, manake wametoa sare 4 tu katika michezo 8. Kwa hiyo unapata picha jinsi gani ambapo wana struggle wanapocheza nje ya uwanja wao. Alafu ukizingatia Simba katoka kutoa sare dhidi ya Fountain Gate, sioni namna yoyote hawa Tanzania Prison kuweza kusurvive katika mchezo huu, sioni.
Simba wametoka kutoa sare, Tanzania Prisons wameshinda. Huoni kwamba kuna tempa fulani hivi imetengenezwa kwa upande wa timu zote mbili, kwamba Tanzania Prisons wanaamini wamerudi duru la pili wakiwa vizuri, huku Wekundu wa Msimbazi Simba pressure ikiwa kwao mara baada ya kutoa sare kwenye mchezo uliopita?
Unajua kwenye hili duru la pili kwanza Simba bado still wana faida kwa sababu Tanzania Prisons wametoka kubadilisha benchi la ufundi. Unajua mwanzo benchi la ufundi lilikuwa chini ya Mbwana Makata, si ndio? Kwa sasa hivi of course, kwa sasa hivi benchi la ufundi lipo chini ya kocha Amani Josia, umeelewa eh? Sasa huyu kocha Amani Josia huu dhidi ya Simba utakuwa mchezo wake wa pili, na nimesikia kwenye moja ya interviews zake alikuwa anahojiwa, alisema miongoni mwa tahadhari ambazo anazichukua ni pamoja na kuzuia zile aggressiveness ambazo sio za lazima, especially wanapokuwa ndani ya boksi lao, manake kujaribu kuwazuia Simba wasiweze kupata penalty. Of course ana fact kwa sababu Simba wamepata penalty kadhaa kwenye ligi. Nafikiri ndio timu ambayo inaongoza kwa kupata penalty, lakini kuna watu wameichukulia kama dhihaka fulani kwa upande wa Simba, yani kama vile kocha Amani Josia anaidhihaki Simba. Nafikiri mimi kwa upande wangu sijaichukulia hivyo, lakini kama atakuwa ameichukulia hivyo kama design kama ya kutoa tahadhari au defensive mechanism, basi mimi kwa upande wangu nitaona sio sawa, kwa sababu hata hawa Tanzania Prisons, labda nikukumbushe kitu kimoja. Hawa Tanzania Prisons bao lao la kwanza msimu huu kwenye ligi wamelifunga kwa kupitia kunufaika kwa mkwaju wa penalty. Ilikuwa ni katika mchezo dhidi ya Fountain Gate. Na ile penalty ilikuwa ni controversial kwa sababu haikuwa na 100% kusema ni ilistahili kuwa penalty, kwa sababu ukijaribu kureview lile bao, lile penalty ilitokana na mlinzi Laurian Makame kufanya tackle ndani ya penalty box. Sasa ile tackle ukiangalia kwanza amewini mpira, lakini alibadilisha direction ya mpira, mambo ambayo ni basics pale wakati unafanya ile tackling yako. Lakini Hans Mabena aliamuru kuwa penalty. Kwa hiyo inakuwa bao lao la kwanza linakuja kwa namna hiyo ya kupata penalty. Lakini sio tu bao lao la kwanza, wamekaa mechi 6 mpaka kuja kupata bao. Yani maana wamekaa mechi 5 mpaka kuja kupata bao lao la kwanza kwenye ligi kuu. Umeelewa? Maana wameenda mechi 5 mfululizo pasipo kufunga bao. Hii record inafanana kidogo na record ambayo wameshawahi kuweka mwaka 2016, maana msimu wa 2016 17 ambapo walienda mechi takriban 7 mfululizo pasipo kufunga bao. Umeelewa?
Na kukumbusha ilikuwa ni kati ya Septemba 7, 2016 mpaka Oktoba 15, 2016, mechi 7. Kwa hiyo ilikuwa bado kidogo waweze kuifikia hii record ya kucheza mechi 7 bila kupata goli. Umeelewa? Lakini wakaja kupata pia penalty dhidi ya Ken Gold ambayo iliwasaidia wao kuweza kupata bao pekee la ushindi la pointi 3. Umeelewa? Ilikuwa ni penalty pia. Kwa hiyo katika mchezo ule wanapata goli na wanaondoka na pointi 3. Unakuja baada ya kwenda michezo mitatu mfululizo pasipo kupata ushindi wowote, hata alama moja hawakupata, ndo wanakuja kupata penalty. Kwa hiyo kama atakuwa ameiongelea penalty in a negative way, basi hata wao penalty zimewanufaisha, kwa sababu katika hayo mabao yao 9 ukitoa mawili ya penalty angebaki mabao mangapi? Angebaki mabao 7, umeelewa?
Mabao 7.
Kwa hiyo wanatakiwa wachukulie kama penalty ni sehemu ya mchezo, na kama utafanya makosa ndani ya penalty box, dhambi ndani ya penalty box na ikastahili kupata penalty, achukulie kama part ya mchezo, asione kama ameonewa au nini, kwa sababu tayari psychologically wale wachezaji wakija kuconcede penalty watahisi kwamba wameonewa, kwa sababu hata kocha wao aliwatahadharisha. Hilo jambo la kwanza. Lakini kiufundi mimi naona kuna vitu vingi vya kuvizingatia kuliko hata kudeal na hizo aggressiveness ambazo amekuwa akizisema. Umeelewa? Kuna vitu vingi sana vya kuzingatia, kwa sababu Tanzania Prisons wameconcede penalty mbili tu, lakini manake sio timu ambayo imekuwa ikiconcede sana penalty, ingawa ni timu ambayo inaonekana inajulikana kwa kuwa na aggressive, matumizi makubwa sana ya nguvu kwenye mechi zake, lakini kuna vitu vingi sana vya kuvishughulikia vya kiufundi kuliko hilo swala la penalty. Lakini miongoni mwa hivyo vitu vya kiufundi ni pamoja na makosa ambayo yamekuwa yakifanywa na wachezaji mmoja mmoja. Mfano defensively team sio nzuri. Kwa mfano goalkeeper wao George Musa Mbisa, umeelewa? Amekuwa na makosa mara kwa mara. Nitakupa mfano, amekuwa na makosa ambayo amekuwa akijirudia, ingawa hata safu yake ya ulinzi inamwangusha, lakini yeye pia binafsi amekuwa na makosa ya hapa na pale, umeelewa? Nitakupa mfano katika mchezo dhidi ya Azam FC, umeelewa? Aliweza kudaka mpira kisha ule mpira ukamponyoka, Idinado akaweza akautumia kama second ball na kuweza kupata goli, umeelewa? Lakini vile vile katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club kulikuwa kuna attempt ambayo ilifanywa na Kibu Dennis kwa indirect free kick. Katika ile indirect free kick Musa Mbisa alipigiwa mpira ambao ulikuwa pale pale kwenye uwezo wake wa kudaka na ulienda pale pale ambapo yeye amesimama, lakini aliweza kuukecha afu akauachia Chemalone akaugusa akaumalizia. Lakini alifanya pia mistake ya kwenye build up katika mchezo dhidi ya KMC wakati ameshadaka mpira katika kuanzisha akaurusha, yani manake akaanzisha kwa kuurusha. Alitumia kipimo kikubwa zaidi, alikuwa na malengo yake ni kumtumia Michael Ismail Mpesa yule fullback wao, akamrushia. Katika kumrushia kile kipimo kilizidi, na mbele yake kulikuwa kuna Darwesh Saliboko, akauwin ule mpira kwa sababu mbele kulikuwa kuna space, akaenda akascore moja kwa moja. Kwa hiyo katika michezo yote hii nilotaja, walienda walipoteza katika hiyo michezo yote mitatu, na sio tu kupoteza, katika hii michezo ilifuatana, yani amefanya mistake. Ilianza mchezo dhidi ya Azam, ukaja dhidi ya Simba, akaja dhidi ya KMC, mfululizo anafanya hizo mistake na akaja kupumzishwa katika mchezo uliofuatia sasa, ambao ndio ulikuwa dhidi ya Ken Gold, akadaka Edward Mwakyusa, na walipodaka ndo akaja wakapata alama tatu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni chini ya Mbwana Makata. Sasa yeye kama amereview anabidi aanze kudeal na hayo mambo kuliko kuanza kuongelea zaidi penalty na nini, atakuwa angalie jinsi gani ambavyo anaweza akazuia hizo errors za mchezaji mmoja mmoja. Lakini hata hivyo kwenye poor marking, ile timu ina matumizi hafifu mno ya jinsi ambavyo wachezaji wanajiposition, especially wanapokuwa kwenye penalty box. Anatakiwa deal na vitu kama hivyo, sio kuongelea penalty. Mimi nitakupa mfano katika mchezo dhidi ya Fountain Gate wakati wana concede bao lao la kwanza. Of course mpira ulipigwa na kwa upande wa kushoto na Amos Kadikilo. Hawa Tanzania Prisons walikuwa kwenye structure yao ya kudefend, manake 4-4-2 defensive block. Walikuwa wachezaji wengi sana kwenye box lao, na Selemani Mwalimu alikuwa anafanya movement katika ile safu yao ya ulinzi, umeelewa? Kwanza hawakummark vizuri, lakini hata wakati ile cross inapigwa, Vedastus Mwihambi pamoja na Samson Mwaituka walikuwa na uwezo wa kucheza ule mpira before hujamfikia Selemani Mwalimu ambaye alienda kufunga bao, umeelewa? Kwa hiyo wanatakiwa wadili na vitu kama hivyo, lakini hata upande wa mashambulizi yao mengi yamekuwa akizalishwa kwa crosses. Sio, yani unajua crosses sio kwa open play peke yake, hata indirect free kick wameconcede. Mfano dhidi ya Namungo waliconcede bao dakika 71 ya mchezo, bao pekee lilitokana na indirect free kick dakika 71, umeelewa? Lakini waliconcede indirect free kick dhidi ya Yanga vile vile, waliconcede indirect free kick dhidi ya Simba Sports Club.
Lakini upande mwingine ambao unawatesa, ambao huyu kocha Amani Josia anapaswa aangalie, ni maeneo ya upande wa kushoto ambapo wanaruhusu sana crosses upande wa kushoto ambazo zinaenda kuzalisha bao direct. Mfano katika mchezo dhidi ya Fountain Gate nimetoka kuelezea, huyu Amos Kadikilo alitoa assist mbili. Bao la kwanza of course lilifungwa na Selemani Mwalimu, lakini bao la pili lilitokana na cross upande huo wa kushoto, lakini ilikuwa ni kwa mpira wa kona fupi ambao ulipigwa na Salum Kihimbwa, akamgusia huyu Kadikilo, Kadikilo akapiga cross ambayo iliweza kufungwa na Abal Kasim Hamis. Umeelewa? Anatakiwa adili na vitu kama hivyo, umeelewa? Anatakiwa angalie jinsi gani anatakiwa arekebishe huo, lakini sio hivyo tu, umeelewa? Katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania, Najim Magulu alipiga mpira, alipiga cross upande wa kushoto pia, umeelewa? Ile cross iliguswa na Edward Songo ndani ya sita, kukiwa kuna wachezaji kadhaa wa Tanzania Prisons wana defend, anaugusa tu kwa aliugusa kwa nani huyu? Hassan Kapalata ambaye yeye aliweza kufunga bao, umeelewa? Kwa hiyo zile crosses ambazo zinatoka maeneo ya pembeni, hata upande wa kulia vile vile, unajua sio tu upande wa, kwa sababu hata katika mchezo dhidi ya Azam FC pia Nasor Saduni anapiga cross, umeelewa? Kabla hiyo blunder ya goalkeeper kuweza kucatch alafu akauachia Idinado akafunga, pia ilikuwa ni cross upande wa kulia, wanaacha tu. Hata upande wa kushoto pia katika mchezo dhidi ya Yanga, katika mchezo dhidi ya Singida Black Stars, Elvis Rupia anapiga cross upande wa kulia, inaenda inafungwa, Marouf Tchakei anaugusa, alafu second ball inamkuta huyu Marouf Tchakei. Kwanza iliguswa na Habib Khalid, alafu Marouf Tchakei akaja akafunga kwa second ball. Wanaruhusu sana zile second ball. Wapo wengi ndani ya box, lakini mipira yao mingi sana inakuwa ni second ball. Wanaruhusu second ball ambazo zinaenda kuwakuta wapinzani wanafungwa. Mfano katika michezo yote ambayo nimetaja. Hivi ndio vitu ambavyo wanatakiwa kocha aviangalie. Sio tu kudili na penalty penalty, hapana. Kwani Simba katika hayo magoli ambayo wamefunga kwa penalty peke yake? Kuna magoli wamefunga kila aina, wamefunga magoli kwa free kick, wamefunga magoli kwa open play, wamefunga magoli ya tapping, wamefunga magoli ya kona, magoli ya vichwa. Kwa hiyo anatakiwa deal na sehemu zote. Unaenda kucheza na Simba brother, uendi kucheza na Mwaipenyenye FC. Kwa hiyo anatakiwa angalia hayo yote.
Labda Heavyweight, kwa mwalimu kuzungumza vitu kama hivi mbele ya vyombo vya habari, hii imekaaje? Kwa sababu tunaamini kwamba mwalimu anazungumza kitu tumejiandaa hivi na hivi fresh, lakini kuzungumza kama hivi si njia za labda za kutafuta ulinzi mara baada ya mchezo kutamatika, endapo matokeo hayatakuwa mazuri kwa upande wao.
Unajua Amani Josia nilivyomsikiliza nimeona alikuwa hana intention ya kusema hivyo, lakini kwa sababu vyombo vya habari vilikuwa vinashuhudia mazoezi na walikuwa wanaona jinsi ambavyo anawakomandi wachezaji wake wasifanye wasitumie migongano hasa wanapokuwa ndani ya penalty box, ikapelekea mwandishi kuuliza hilo swali. Unanielewa? Kwa sababu ameuliza hilo swali ikabidi Amani Josia aweze kujibu. Lakini kwa kocha kama kocha anapoenda kwenye michezo kabla ya mechi kuna maneno anapaswa aseme, lakini kuna vitu ambavyo anapaswa asiseme. Kwa mfano tactical approach ambayo anaweza kwenda kuitumia katika mchezo husika, mara nyingi huwa hawasemi kwa sababu unam-alert yule mpinzani wako jinsi gani anaweza akaja kukukabili, sio, unanielewa? Lakini vile vile vingine ambavyo anatakiwa asiseme ni pamoja na vitu ambavyo ni individual, zile individual approach, players approach individually. Umemwambia mchezaji huyu afanye nini, huyu afanye nini, kwa sababu unaweza ukawa na structure lakini still bado kuna implementation ya mchezaji mmoja mmoja. Kocha anakuwa hasemi, anakuwa na, kwa mfano labda anaweza akampa jukumu mchezaji fulani awe ana man mark mchezaji fulani, au pindi ambapo mpira upo kwa zoni fulani mchezaji fulani awe na majukumu fulani. Yale ni vitu ambavyo kocha anatakiwa asiviseme, na mara nyingi huwa havisemi mpaka baada ya mechi kuisha, in case ataulizwa. Umeelewa? Na kama ukiona kocha kuna indicators fulani za kuonyesha kwamba kuna kitu anakihofia, hiyo inakuwa ni either strategia ya kutafuta excuse kama ulivyosema defensive mechanism, au anajaribu kutengeneza huruma labda, au alert kwamba kocha au refa, manake refa asiwe na maamuzi. Kwa mfano anaweza kusema bana, tunaenda kucheza na Simba, nimwambie wachezaji wangu wasikamie sana, watakuja kusababisha penalty. Manake hata muamuzi akisikia anamtengenezea mazingira kama ya yani kama kumcommand indirect kwamba ikitokea offense yoyote ndani ya penalty box asiwe mwepesi kuitoa. Umeelewa? Kuna vitu kama hivyo, lakini kwa upande wangu mimi sichukulii hivyo. Mimi kwa upande wangu nachukulia kama ni swali tu ambalo alilijibu na ni miongoni mwa heshima ambayo ameipa kwamba ni anaenda kucheza na timu kubwa.